Sisi hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga, na hili tuelewane very clear. Nimeona makala nyingi, viongozi wa Simba watu kujifunza kwa Yanga. Ujinga mtupu. Sisi hatuwezi kujifunza kwa mtu ambaye ana robo fainali moja, ndio kwanza robo fainali yake ya kwanza. Simu ya nani jamani? Papi Mbweze anapiga. Ukiweka simu hapa, weka kindege.
Yes, bwana, dunia ina mambo mengi sana. Kuna vitu vingi ambavyo vinasumbua vichwa vyetu, lakini tukija kwenye uhalisia wa maisha tunahitaji kinamna moja ama nyingine kuweka akili sawa. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa huko mitandaoni, tunashuhudia burudani mbalimbali ambazo tunazipata, lakini ukija kwenye burudani ya soka kwa wale ambao tunapenda mambo yetu yale ya kimpira, basi tuna vitu ambavyo tunapenda sana kukutana navyo. Miongoni mwa kitu ambacho mimi binafsi nimekutana nacho na kimenifurahisha ni uwezo, si niseme kipaji cha mshikaji ambaye ameibuka kuanzisha mwenyewe mtindo wake tofauti wa kumuiga semaji la CAF ama Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari ya klabu ya Simba, huku akimwigilizia vile vionjo vyake ambavyo anavifanya. Watu wengi sana tumempachika jina, tunamuita Ahmed wa Mchongo.
Narudia tena, watafilisika vibaya mno. Kibu haendi popote na hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kibu Dennis 12.
12 memba.
12, hiyo ni posho ya Ladack Chasambi akitaka kwenda nyumbani kwao Morogoro, tunampaga hiyo milioni 12. Nenda katumie kwenu. Kaka, Simba ni hatari.
Sasa leo PMTV tumepata wasaa mzuri sana kukutana naye. Tunataka tuzungumze naye hapa, idea yake aliwaza nini, ilikuwaje mpaka kumfikiria ni semaji ndiye mtu sahihi yeye alimuona anafaa kuweka idea yake hapo na kufanya kitu jambo liende. Lakini nataka nikukumbushe kwamba kuna vitu vingi vya kufanya, lakini PMBet wanakuambia endelea kuwa mwanafamilia wao, maana mazuri zaidi yanaendelea huko. Burudani ya soka ina mambo mengi, lakini PMBet wanakusogezea Super Sport ambapo huko unaweza kubashiri na kucheza michezo yote kwa kuweka mikeka mbalimbali, lakini utavuna pesa na wao wanakuletea zawadi nyingine kama pesa juu ya pesa, lakini draw ya washindi ambao wataingia kwa ajili ya kujishindia gari kali na Toyota IST kila baada ya wiki 5. Njia ni moja tu, pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, wewe tuzungumze hapa na Ahmed wa Mchongo. Na hisi nianze na hivyo. Mimi ndo namfahamu kama hivyo. Bwana Ahmed wa Mchongo. Si limepita hilo?
Ah, iliko fresh kabisa hilo.
Hilo hilo eh?
Safi kabisa.
Lakini jina kamili ni nani tukiachana hilo Ahmed wa Mchongo?
Mimi jina kamili naitwa Heriel Clemens Lumato.
Lumato.
Yes.
Ndio maana hata page yako inaitwa Lumato.
Page inaitwa Lumato pale, safi kabisa.
Jina la mwanzo nani vile umesema?
Heriel.
Heriel.
Yes. Jina la Kichaga hilo.
La Kichaga.
Heriel.
Navonipa utata kidogo.
Umeona mambo haya?
Bwana ishi tuna ile hilo Ahmed wangu wa Mchongo.
Kabisa. Ahmed wa Mchongo fresh kabisa.
Uko poa lakini.
Niko fresh ndugu yangu.
Mambo yanasemaje?
Mambo safi kabisa. Barabara.
Naona unavyotusumbua mbavu zetu kwa kwenye mitandao bwana. Wewe una balaa.
Ah, kabisa kabisa kabisa. Balaa lazima liwepo. Mpaka usajili mpya ufanyike na tutaendelea nao hivyo hivyo.
Tayari ushabadilika maana hadi ile usajili mpya ufanyike.
Tuna yani kazi unayo.
Kitu ambacho najiuliza zile hekaeka za bwana semaji, kitu ambacho nikimwangaliaga Ahmed anazungumza utakuta anapurukushani za kuhangaika, lakini wewe unapita mule mule.
Hiyo si ndio ubunifu wenyewe mama? Unamwangalia, unamsoma, anaenda vizuri, unaenda naye juu.
Unaona maisha yako halisi wewe mwenyewe ushazoea kuishi kama semaji. Ndio maana haijakupa ugumu mkubwa.
Amna, yaani yule lazima umsome kwanza anavyoongea, anavyo punch zake, anavyo vituo vyake, anavyokuwa. Yaani napata muda mrefu sana kumsoma jamaa.
Sawa, tumeshuhudia wasemaji wengi, kuna Masau Bwire, kuna Ali Kamwe, kuna wakina Hussein Masanza, lakini pia wengi ambao wanazisemea vilabu mbalimbali hapa nyumbani. Nao wana vitu vyao vya tofauti. Kwa nini Ahmed Ally?
Kwa sababu Ahmed Ally watu wengi wananicompare nimefanana naye haswa kwa sababu hii idea ya Ahmed ilikuwa nienda saloni kunyoa. Sasa wife anashazoea mimi nanyoga panki. Alafu hapa juu naacha kijule nywele kidogo nachonga nini? Hivyo. Sasa sikio fundi kanyoa vibaya.
Kukosea.
Akachimba katikati chwa. Sasa ibidi ili level itafute level ya huku ibidi sasa apige level yote sawa. Nene yote moja sawa, niko pamoja ni zilingane nywele. Mimi rudi zangu nyumbani wife ananiambia, leo mbona unyoa vibaya? Nimenyoaje kwani? Yaani mnyoa ni yani afu sasa unyoa umefanya kama na mediali yani.
Kaenda moja kwa moja.
Moja kwa moja ni Yusuf mwenyewe ni kama Ahmed Ally. Kama bwana. Basi kwa hiyo unajua sasa wanandoa bwana. Unaona bwana huyu naye mambo nikachukua nikashaga nikaenda sasa gereji.
Au ulipata wivu kwa nini Ahmed?
Ya, sasa unajua tena mambo ya ndoa ndugu yangu. Mimi nikawa kama chana mimi nikawasha gari nikaondoka. Sasa mimi huwa muda mwingi sana nafanya service na mafundi wangu wako kwa Limboa. Mimi nakaa Temeke.
Wale ambao wanakaaga nyuma bwana ni tungewapata wale nao ni waulize.
Yes. Wale. Ungeniambia mamangu ningekuja nao ningebeba. No, nabeba watu 10.
Uje nao hapa siku nyingine.
Wala usijali. Hapa si nyumbani bwana.
Ikaje?
Basi kwa hiyo sasa mimi nikaenda gereji kukaa pale washikaji, oya mchikeni gari kuna changamoto moja mbili kuangalia wana fresh. Sasa kuna mmoja aitwa Kipara akaniambia oya, afu ulivyokuja leo kama unaona kama made hivi. Nikamwambia sasa niko na hii content hii sasa. Sasa huyu ni wa pili huyu basi.
Ni kweli.
Basi kwa hiyo mimi nikarudi nyumbani nikaja kujiandaa kwa sababu nyumbani nimefunga wifi. Kwa hiyo nikaa na download video sasa za Ahmed naanza kuziangalia ndio oya jamaa atakuja kutushoot. Sasa wale hawaje kushoot. Kwa hiyo tufika pale, sisi bwana tuonekane wewe kwenye nini bwana? Hamna bwana, kabla tulieni na seti tu. Kwa hiyo hamtaki kuongea, nyinyi mkae kimya. Ndio maana muda mwingi sema ukiongea muda mwingi wakaza hivi.
Yaani ile kuwashawishi kusimama tu nyuma.
Yaani msikae kimya. Kwa hiyo tulianza watu wachache tu. Lakini jinsi ninavyoendelea za video zinaanza kuwa viral, wanakuwa wanang'ana, wanakuwa wengi sasa.
Wanapenda.
Wanapenda yaani tunaonekana kwa yani kimepokea, yani tunashukuru Mwenyezi Mungu kimepokea vizuri sana.
Ni umeniambia kwamba idea ilianzia kwa mkeo mpaka ukaenda garage kwa vijana wenzio ndio akakwambia, lakini Ahmed ulikuwa unamfuatilia mwanzo kabla ya kuanza kufanya video zake?
Mamangu mimi mpira sifuatilii, huwezi amini.
Mpira ufuatilii kivipi tena?
Yaani sijui mpira. Swala la mpira mimi sifuatilii kabisa.
Haujui mpira?
Yaani sijui mpira. Yaani mimi nakufuatilia nione labda pengine Simba na Yanga imecheza, labda naangalia.
Dabi zile.
Yes, lakini mimi mpira sifuatilii kabisa, huwezi amini. Na watu wananiambia nitaje wachezaji watatu wa Simba siwajui.
Huko tutakuja. Nataka nikuulize kuhusiana na huo ushabiki. Tutakuja. Kila nataka nikuulize kitu kingine. Ugumu gani ambao unaupata katika kumwiga Ahmed? Mwanzo nilikuuliza zile kaeka ambazo Ahmed anazifanyaga akiwa anazungumza, lakini nakuona unaenda mule mule. Kuna ugumu wote ambao unaupata ama unatumia muda gani kuandaa ile clip moja?
Mimi natumia lisali moja kuandaa clip kwa sababu video kwanza anachukua interview tofauti tofauti za Ahmed alizofanya. So za juzi au ni miezi mitatu nyuma, miezi minne. Kwa hiyo nikichukua zile na kwanza katakata. Alafu naangalia ipi italeta maana. Kwa hata interview ya Weka Kindege ilikuwa ni interview nyingine.
Ukikaa hapa
Weka Kindege ilikuwa ni interview nyingine. Kwa hiyo nikachukua interview nyingine ambayo si hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga. Alafu nikachukua interview nyingine alifanya miezi miwili na ile alifanya baada ya wiki mbili. Kwa hiyo nikaonyesha katika interview moja nikaruka nayo.
Sisi hatuna cha kujifunza kutoka kwa Yanga, na hili tuelewane very clear. Nimeona makala nyingi, viongozi wa Simba watu kujifunza kwa Yanga. Ujinga mtupu. Sisi hatuwezi kujifunza kwa mtu ambaye ana robo fainali moja, ndio kwanza robo fainali yake ya kwanza. Simu ya nani jamani? Papi Mbweze anapiga. Ukiweka simu hapa, weka kindege.
ile ilikuwa ni video mbili tofauti.
Video mbili tofauti pale.
Unapata muda mrefu kusikiliza sasa.
Ndio maana mimi naposti kwa wiki mara tatu. Kwa sababu ni siku mbili na siku mbili za kudownload kuangalia hii nzuri imekaa hapa ikusudi niunge sasa ilete maana.
Kazi nzuri ni kulingana na yale mapokezi ambayo unaona watu jinsi gani wanavyoipokea. Tumemwona na hata mwenyewe Ahmed amepokea akafurahi mpaka akaweza kushare naye kwenye kurasa yake ya Instagram. Hii pengine ulivyoona kwa mara ya kwanza ilikupa moyo gani zaidi kwa kitu ambacho umekifanya?
Kiukweli nilifurahi sana. Unajua bwana, watu kama watu wa uzito kama hao kina Ahmed Ally, kuna mwingine yule msemaji wa Yanga yule anavaga miwani yule.
Alikaa
Yes, Ally Kamwe. Kuna yule wa Azam yule mfupi mfupi yule.
Maishi Mwikwe.
Yes, hao ni watu ambao wanaangaliwa nao unajua. Kwa hiyo sasa mimi nilipoona Ahmed ameposti nilifurahi. Na afu mimi aliniambia ni Peti. Oh, umepostiwa na Ahmed kama mja MC Peti yule mkongo mkongo yule.
Okay, msipeti shabiki wa Simba.
Yeah, shabiki yule mimi ni rafiki yangu kabisa.
Unajuana kumbe.
Kabisa, tuna miaka kama 15.
Tambo sana.
Kwa hiyo mimi mimi ni cameraman. Kwa hiyo na kazi naenda mshoot nini na nini. Kwa hiyo sasa kaniambia Ahmed amekuposti. Ameniposti msemaji wa Simba mwenyewe ananipa sasa edit sasa. Jamaa iko hivi na hivi yani ndio yenyewe ndio. Ukiangalia ndio.
Alipokuambia Ahmed kakupost ulikuwa hujui kama ni msemaji wa Simba.
Nilikuwa simjua, yaani kwa wakati na tunarekodi nilikuwa najua ni msemaji wa Simba. Ila sasa usije kufollow account yake.
Yaani hujawahi kumfuatilia kwenye kurasa zake.
Sije kumfuatilia. Kwa hiyo ana followers ngapi? Wewe ana followers, ana mtu na milioni 2 huko. Amekuposti. Hebu ingia, kuingia kuangalia bwana hela kweli. Basi. Kwa hiyo nilimtafutaga nadhani jana nimemtafuta jana.
Wewe mwenyewe ndio umemtafuta.
Mimi ndio nimemtafuta. Kuna baadhi ya waandishi wanipa dawa, mchiki mtu kakako bwana. Mcheke, mimi nikampigia bro, shikamoo, marhaba. Anaongea Lumatu. Lumatu nakupigia nipe dakika 3. Baadaye akanipigia yeye. Bwana akanirudia bwana nimefurahi sana unachokifanya, endelea kufanya usiache.
Akakurudia.
As long as hauvunji sheria ya utukani, ukebei, wewe fanya, nimekubaliki. Basi mimi nikasema basi fresh, nikarudi mzigoni, nikapiga saa milioni 12. Milioni 12.
Hebu kwanza nipe ladha ile milioni 12. Mimi nilivyoona milioni 12 tunapata Chasambi ile kwa Morogoro.
Hapo sasa zile pale zile kama nyimbo hivi.
Unaimba?
Kama nyimbo, yani kama nyimbo. Kwa hiyo sasa uweze amini mimi nimezisahau mbili.
Umesahau?
Nimekumbuka moja tu najua Kibu.
Ile ya Kibu kwenda Yanga.
Ya Kibu kwamba tuna alisema Kibu. Kuna mmoja alisema Kibu alisema jamani. Sisi achana, kuna mmoja Kibu anazungumza kwamba nifuate shati nyekundu. Mama kuna video?
Kibu ipi?
Unanizalilisha ndugu yangu, unanizalilisha.
Sasa ni mwenye kazi zako.
Sasa nasahau, so sehemu yangu hiyo.
Kibu ali unavyokumbuka.
Alisema Kibu. Kuna ile video clip ya kwanza kabisa ile.
Ipi? Unataka msaada?
Nataka niangalie hapa. Nikisema napata starter.
Tuiangalie.
Hii ni hapa. Wala so ndugu mtazamaji tueni hivyo hivyo. Iko hapa safi kabisa.
Tupate vitu vyenyewe.
Mimi nikisikia tunaanza kukumbuka. Nikisikia
Sasa hapo unamtumiaga nani kwanza? Subiri kwanza.
Status iliyopo.
Hiyo unamtumiaga nani? Unaona kama namba unamtumia Ahmed.
Huyu ni Festo. Huyu ni kama anayetushoot.
Okay. Kwa anakutumiaga.
Hii ndio video hii Hii inasema hivi.
Tupe ladha.
Hii inasema hivi. Kwa hiyo status iliyopo sio Kibu amegoma wala Kibu amedengulia Simba. Tupo katika mazungumzo. Mchezaji naye na haki. Wewe bwana, kamera mzima. Mbona mnachaji kamera zenu? Hiyo naikumbuka.
Mwe mnaweka mabetri vizuri.
Mnachaji kamera zenu.
Kwa hiyo status iliyopo sio Kibu amegoma ama Kibu ameidengulia Simba. Tupo katika mazungumzo. Mchezaji na yeye anayo haki. Bana, kamera imezima. Mwe mnachaji kamera zenu. Mashine ya kuongea. Umeona bana? Iko sawa sawa.
Yaani unaikumbuka.
Anasemaga kuna muda moto unawaka kuzungumza.
Baadaye natia voice pale, naitoa sauti yangu, naweka sauti yake, naipandisha.
Unauaga una edit mwenyewe.
Na edit mwenyewe.
Pengine labda hii support ambayo wameweza kukuonesha, tunaona hata baadhi ya wadau wa soka kama kina Jemedari wametokea kupenda kazi yako, wana share kwenye kurasa zao. Lipi una lipi la kuzungumza?
Yaani mimi kwanza Jemedari nilikuwa simjui, kaniambia blaza pale. Blaza jina lako nani?
Kaka producer Juma.
Juma ndo kaniambia na jamaa Jemedari ana Yes, ujamaa ana heshima zake, anajiheshimu na nini.
jitahidi sana.
Wewe mpaka amekuposti, amekuheshimu sana. Mimi nilikuwa simjui Jemedari. Si yani Jemedari namjua kwa sababu anaposti. Lakini sijui kwamba ikoje, yani ana nguvu gani. Ndio jamaa kaniambia sasa hivi hapa. Ndio kumbe kwa sasa hivi nimepata kitu kipya. Kumbe jamaa ni mkubwa sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Mungu endelea kutonekana hivyo hivyo.
Sawa, Lumato, yes, Twitter hivi ama niite tu Ahmed wa Mchongo.
Vyovyote sawa. Vyovyote sawa mamangu.
Kuna kazi mpya tegemea, maana nimeona jana kama jana yes, umetupostia milioni 12.
Milioni 12, milioni 12. Hiyo ni ile cha Sambi unampaga aende kwa Morogoro.
Akafanya
Akafa matumizi madogo madogo. Hiyo ni milioni 12 tunampaga hiyo.
Kuna kazi nyingine ambazo tayari umeshaziandaa?
Nasubiri mechi ya leo.
Unasubiri mechi ya leo?
Mechi ya leo ikishinda isiposhinda asubuhi tuko live.
Sasa tunarudi kule kule kwenye ushabiki na upenzi wa soka. Umeniambia hauna timu, umenishangaza. Hauna timu ama tu hujui mpira, lakini kuna timu ambayo wewe una mapenzi nayo?
Timu kuwa na mapenzi nayo, mimi labda Taifa Stars ikicheza hapa pengine na timu nchi za kweli. Mimi sio mpenzi wa mpira kabisa.
Yaani unabaki kwenye uzalendo.
Yes, ila ikitokea Simba na Yanga sasa hivi naweza kuongelea Simba kidogo. Kwa ajili na flow naye ni mtu wa Simba.
Wewe shabiki mpya.
Kwa hiyo sio shabiki mpya. Yaani tunaangalia.
Kwa nini Simba?
Sasa mimi si msanii bwana. Kwa hiyo tunaangalia huku huku vyote sawa, lakini sina timu.
Una timu.
Sina timu kabisa.
Lakini kipindi cha nyuma chote iko ukisikia bwana Simba ipo hivi, Yanga ipo hivi, yupi ambao unakuaga una hisia za kutamani zaidi kuhusu taarifa zake?
Dada, swali lako bwana limela kimtego.
Mimi nataka nijue, tujue tunaenda.
Ana maswali fulani mazito dada. Bwana, mimi wa wife nyumbani pale, mke wangu ni Simba. Bibi yangu ni Yanga.
Unakaa nao wote hapo?
Mimi wote nakaa nao, msichana wa kazi naye ni Yanga. Kwa hiyo huwa anaangalia. Atakayeshinda tunamshabikia, tunamshangilia.
Mara nyingi akishinda nani huwaga naye unaunganika katika zile.
Yaani bado unakuja, yani bado unakuja unalazimisha niseme timu gani.
Kuna timu ujue ukuta tu inashinda, sio shabiki, lakini unaungana nao.
Unafurahi.
Vizuri sana, nimependa walivyocheza. Wameupiga mwingi kweli kweli.
Mimi Simba ikifungwa, kikweli sinakuwa sijisi vizuri.
Simba akipoteza.
Nakuwa sijisikii vizuri. Nakuwa na hata Yanga ikishinda nakuwa nafurahi sana kwa kweli.
Unaona sasa? Mimi nielewe.
Nafurahi sana, yani nafurahi sana. Unajua nafurahi sana.
Eh?
Kasisikii pale mwingine nani yule mmoja miguu imekaa hivi, anatembea hivi. Ana bridge yule mfupi hivi.
Niambie mwenyewe, niambie mwenyewe. Yao, nakusaidia mwingine.
Yes, yao na mwingine apaga bridge yule.
Pacome.
Yes, hao mimi naangalia vizuri. Wanafanya wanacheza vizuri.
Mwingine.
Simba.
Yanga.
Yanga hapana. Sio juu mwingine.
Unaniambia hata nikikwambia utaje wachezaji watatu timu yoyote ujue, lakini umemtaja Aziz Ki. Kwa nini Aziz Ki?
Ndio naongelewa sana.
Umesema ufuatilie mpira.
Si ndio huyo?
Inaonekana kuna kitu kinakupendeza kutoka Young Africa, haswa wewe Aziz Ki.
Hapana, mimi hata Simba.
Hata Simba.
Sinampenda huyo jamaa mwenye mfupi mweusi nyuma ni beki yule.
Nani?
Ananyoga panki hivi, anaweka vidredi vidredi.
Mfupi mweusi?
Ni mfupi mweusi akichezaga anapesa kabakaba nyuma huku nani yule?
Shemalon.
Wangu si ni jina lake inaanziwa na Mohamed.
Mohamed Hussein.
Huyo yes. Huyo kidogo na mwanga hiyo yuko fresh mshikaji.
Yaani huyu umemshinda hata jina lake hujalijaja mso, lakini Aziz Ki alikuja.
Yes, ndo naangalia. Naangalia. Usilazimishi wa Yanga.
Mechi gani ya Simba ambayo walishinda wewe ikakufanya umefurahi mpaka ukajishangaa?
Mechi ya nani huyu? Dada nimekwambia mimi pia sifuatilii. Sasa ukiangalia hapo.
Mechi gani ya kimataifa ya wapi au?
Si hapa katika kujuzi cheza na Azam hapa. Ndio nilifanyia soap.
Mzizima Dabi.
Ile ya dabi. Hivi ilishinda ile?
Ah bwana, ile ndio ulifurahi. Umeniambia mechi ambayo
Hiyo ni walishinda yes. Hiyo walishinda hiyo. Walishinda blaza ile. Blaza alishinda ile. Unajua mimi nasahau.
Mimi na wewe, yani hapo uwanja mimi na wewe.
Yaani kwa hivi, mbona mimi hapa? Mimi hapa mpira sio mpenzi. Lakini nafanya kwa ajili ya content. Kwa sasa hivi nimeanza kuiangalia sasa mpira.
Simba lakini.
Nani?
Simba. Yaani umeanza kuangalia mpira lakini Simba kwa sababu uniambia
Simba hii Simba inacheza? Simba inacheza? Ahmed Ally iko Simba kwa Yanga?
Ahmed tena hujui yupo wapi. Labda tuzungumzie kuhusiana na Young Africa.
Anajua ni
Umeanza kufuatilia mpira.
mpira Simba sana.
Yes, umemsikia Ally Kamwe?
Ally Kamwe nimemsikia Ally Kamwe.
Umemsikia? Kitu gani kinakuvutia kutoka kwa Ally Kamwe?
Hamna chochote, hakuna. Ally Kamwe kwanza akiongea anaongea kawaida. Yaani anaongea ni hana ile machijo nini kama jamaa, yani hana hiyo kitu.
Avutii.
Avuti, yani ukimwangalia hivi, yani bado haishawishi. Mara 10. Mara 10 yule jamaa wa Azam kidogo yule.
Hashim Ibwe.
Yes, kidogo yule. Yule kidogo na.
Kwa hiyo unataka kuniambia Ally Kamwe na Ahmed Ally kwamba Ally Kamwe atasubiri sana kwa Ahmed.
Ya, atasubiri sana. Hii sana we. We ile mashine.
Ahmed ana moto.
Ile mashine wewe. Mashine ya kuongea Ahmed Ally. We usafirisha na watu wa kutoka Morogoro kwa Chamwino kwa Ikulu kwa we. Ahmed Ally.
Hawaingii ndani.
We Ahmed Ally mwingine wewe.
Sasa Ally Kamwe yeye anasema yeye ndio mwenyekiti wa wasemaji wote.
Mshamba yule.
Kweli?
Mshamba bwana yule mshamba.
Hajafikia yule level.
We Ahmed Ally ni hatari. Ahmed Ally kwanza hata akiongea hivi. Alafu sasa ninachompenda mshikaji hata mechi ikiisha hivi. Kwa jamaa jana ananiambia kwamba mechi ikiisha ana tabia moja kuchukua watu wamekosa safari, anawapeleka kwenye gari, anawasindikiza.
Hiyo ndio umeniambia wewe.
Ahmed Ally. Ni kweli, na ni kweli hiyo, chunguza hiyo, atakwambia hiyo ni kweli kabisa. Ahmed Ally kama watu wana usafiri anawasaidia usafiri. Hiyo ni content na hapa. Blaza inukuu. Ashaye kubeba watu Ahmed Ally kwenye gari walikuwa wanashida usafiri. Unajua mechi kubwa kama Simba na Yanga watu nje ni wengi. Kwa hiyo usafiri unakuwa ni wa shida. Anachukua baadhi ya watoto wanne, wa mmeenda wapi? Mmeenda Yombo kwa mama. Ina shida. Huyu anapeleka Yombo kidogo. Safi. Ila Ahmed Ally anatoka na kidole chake kibovu bovu au huyo chui. Yule pale Ahmed Ally. Nani huyo mwenye miwani? Nani huyo? Huyo Ally Kamwe. Safi. Yeye ameshakumshuhudia Ahmed Ally alifanya hivyo.
Sawa. Ahmed ni Chinga boy. Huwaga anajivunia sana mahali alipotoka. Wewe ni nani?
Mimi Mhehe.
Wewe. Kumbe hata nikijaribu kuunganisha muonekano hapa nakosa. Wanasema mmefanana sana, pengine labda hata mna ukaribu kule ama baba mdogo nini.
Mimi Mhehe, mama yangu ni Mchaga wa Machame. Yes.
Kwa tofauti.
Tofauti kabisa, kabisa tofauti. Yule ni nasikia ni mtu wa Mtwara kweli. Ni mtu wa Mtwara.
Sawa, nimesikia kile, tumalize na ile. Wapo ambao wanazungumza kwamba wanasema Ahmed waga haongei pointi, anaongea vitu ambavyo havipo katika mstari. Ukiangalia Simba ambayo sasa hivi imeyumba sana. Hebu zungumza na watu ambao wanamzungumzia kwa sura nyingine Ahmed Ally.
Hao tena tunaweka vizuri, waelewe vizuri. Ahmed kwanza wanataka wajifunze. Kama kuna wanaume wanaongea hayo maneno, wanataka wajifunze. Kwa sababu Ahmed hata kama timu yake inapita changamoto gani, jamaa anaisemea vizuri. Hiyo imefungwa 5, imefungwa 4, yani ila Ahmed anaizungumzia vizuri. Kuna wanaume wengine hata kama yani yule Ahmed hawezi kuisemea yani yule lazima ainadi timu yake.
Kuna siku alifungwa tano, Ahmed Ally akaanza kuongea kwamba mimi timu yangu ni ya maana, wale hakuna cha maana alichokifanya, ila amefungwa tano. Jamaa yule
Alikukosha mwenyewe.
Amefungwa tano akasema ila hakuna cha maana. Ila ndio hivyo sasa tufanyaje sasa?
Na nyinyi mnafurahi.
Sisi tunafurahi. Kwa hiyo yani yule hata kama timu yake inapita matatizo gani, anasimama kuitetea timu yake. Kwa hiyo mimi niona huyu jamaa kweli safi. Yeye ni msemaji.
Sawa, kwa niaba yangu na wafanyakazi wote wa PMTV tunakwambia au basi.
Ah, sema.
Subiri.
Okay, au niseme timu gani?
Timu gani?
Niseme timu gani?
Mimi nataka kuambia tu kwamba tayari unakaribishwa kwenye chama.
Ngoja, ngoja. Ah, chama kipi sasa?
Si mwana Simba mpya wewe?
Mimi si mwana Simba. Mimi shabiki wa timu.
Wewe shabiki?
Eh, mimi shabiki wa timu.
Sawa, shukrani.
Haina shida.
Bwana, tunamaliza hivyo tukizungumza na Lumato ama Ahmed Ally wa Mchongo, ambapo watu wengi sana tunabahatika kukutana na baadhi ya video zake zikisambaa sana huko katika mitandao ya kijamii akijaribu kuvaa uhalisia wa semaji la CAF, meneja wa idara ya habari ya klabu ya Simba Ahmed Ally. Ni namna gani ambavyo kipaji kikubwa anachokionyesha pale pindi tu anapoigilizia ishara na mwenendo mzima pindi semaji anapozungumza. Lakini nikwambie kwamba hii ni PMTV ambapo sisi tunakusogezea leo ya kimichezo kila siku. Kazi yako ni moja, kutufuatilia na kusubscribe account yetu ya PMTV TZ ndani ya YouTube channel yetu. PMBet anakuambia endelea kuwa mwanafamilia wao, maana mazuri zaidi yanazidi kumiminika huku. Njia ni moja tu, pmbet.co.tz. Shukrani sana, mpaka wakati mwingine.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.